Kwa majina naitwa Josephine Rutashobya, ni mmoja wa mawakala wa Pexpla. Mimi kujua hii kampuni ya Pexpla nilijua mwaka jana kupitia kwa mwenzangu, ilikuwa mwaka jana mwezi wa kwanza, kupitia kwa mwenzangu ambaye ana chuo, na niliona akaniletea fursa kwamba kuna mtu anaitwa Pexpla ambaye ana fursa, anafadhili wajasiriamali, anasajili watu wa kipato cha kati, wajasiriamali kwenda nje kuongeza fursa. Yeye ana mfadhili ambaye anaitwa Canada Education Network Support. Akanishirikisha hiyo fursa, akaniunganisha na huyo Mr. Javan au Daniel. Tukaenda tukamuona kipindi kile hicho ofisi zake zilikuwa pale Mbagala, tukamuona akatuambia kuna fursa kwenda South Africa. Kweli akatuambia tunatakiwa tulipe dola 95 ambayo tutatakiwa kwenda kujifunza wenzetu huko South Africa wanavyoendesha vyuo, kwa sababu ana wafadhili ambao watapeleka wanafunzi kule South Africa kusoma. Kwa hiyo tukafanya mchakato, tukatafuta passport, tukalipa hizo dola 95. Nakumbuka tulienda South Africa ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 31 ndio tuliondoka, tulikuwa kundi la watu 7, tukaenda South Africa tukakaa siku 5, akatutembeza kwenye shule vyuo vitatu. Tukaona wenzetu, tukaenda kuna chuo cha cabin crew, tukaenda chuo cha utalii kiko kule South Africa, tukaona wanavyoendesha, tukarudi hapa. Baada ya hizo siku 5 akatuambia ndio hizo fursa ambazo zinatolewa na Canada Education Network Support. Baada ya hapo akasema kuna fursa nyingine inakuja, wajasiriamali wanatakiwa kwenda Dubai. Kuna conference ya climate change, kwa watu wanatakiwa kulipa dola 250. Kwa hiyo kipindi hicho wakala walikuwa bado wachache, walikuwa watatu wanne hivi. Kwa hiyo na mimi kipindi kile nilienda South Africa kwa dola 250 kupitia kwa wakala aliyekuwepo kipindi hicho. Na kweli mwezi wa 8 tukaenda Dubai kwa makundi makundi, lakini nafikiri hatukuanza kustuka kwa kipindi hiki kwa sababu kuna vitu tulikuwa tunaviona viendi sawa, lakini akawa anatuambia kwa sababu nyie Tanzania ni wageni kwenye hizi fursa na mmelipa kwa uchache uchache, ndio maana nawapeleka kwa uchache. Lakini tulivyofika kule hatukuweza kuingia kwenye ile conference, akasema tumechelewa, kwa hiyo hawezi kuwatuhudumia kama tunavyoenda kwa makundi. Kwa hiyo hao watu watakuja hapa Tanzania kutufanyia semina. Na alikuwa ametuambia kwa siku tutakazokaa kule tutakuwa tunalipwa dola 50 kwa siku. Lakini mpaka tunarudi hapa, mpaka hii issue imetokea, hatukuwahi kulipwa. Kisa alikuwa anatuambia tu tunakuja wachache, anaitisha watu wanakuja wachache, hawezi kuleta hivyo. Baada ya hapo tumetoka huko, ndio akaanza kututangazia fursa za kwenda China kwa wajasiriamali kwa dola 450. Akatutangazia fursa za wanafunzi wa scholarship kwenda Canada. Akatutangazia scholarship kwenda South Africa, akatutangazia scholarship kwenda Ufilipino na Singapore. Alafu akatangaza scholarship nafasi za kazi kwa watu kwenda Singapore. Kwa hiyo akatuambia ili ufanye hizo kazi uwe kama wakala lazima usajili kampuni, uwe na ofisi. Basi tukachalika, tukaenda kusajili, mimi binafsi nikachachalika na wenzangu maagent, tukafungua kampuni, tukatafuta ofisi. Mimi ofisi yangu binafsi ilikuwa pale Mkuki House. Akatupa vyeti vya partnership, akatupa na mikataba kabisa kwamba tutafute watu, na yeye akatengeneza na maana nini conference pale Sabasaba, watu wakajaa, akaja na watu wake waliokuwa amewapanga kwamba wengine ni wawakilishi wa Pexpla kutoka South Africa au wametoka China. Watu walijaa zaidi ya 800 kwenye ukumbi wa Sabasaba pale, na viongozi wengine wa serikali kabisa tulikuwa nao. Akatupanga hivyo, lakini matokeo yake imefika mwezi wa 11, wachache waliosafiri kwenda China waliweza, lakini kwa mbinde. Baada ya hapo safari zikafunga, akawa anatudanganya, mara akatuambia yuko Singapore anatafuta, anaongea na wafadhili, mara yuko Canada, na huku wateja wakaanza kuja juu. Basi mimi nadai milioni 127,800,000.
Na kipi ambacho unakiomba kwa serikali?
Mimi ninachokiomba kwa serikali, tunaomba watusaidie, kwa sababu huyu Mr. Javan au Daniel alikuwa na mamake mlezi hapa ambaye alikuwa anashirikiana naye kufanya hizo kazi.
Tunaomba washinikizwe kwa sababu hela walizozikusanya kama kwetu agents ni zaidi ya bilioni 3. Kuna wale ambao walikuwa wanapita bila kupita kwa agent, walikuwa wanaenda kwake kuchukua hela. Ni hela nyingi. Tukipiga hesabu na watu waliosafiri ni hela chache iliyotumika. Ina maana hela bado wanazo. Tunaomba serikali imshinikize arudishe amana za watu ili sisi tuishi kwa usalama. Na Nairobi tulimkuta ana kazi anafanya kama hizi zanazofanya huko. Kwa hiyo wafuatilie mpaka kule, na huyu mama Wambana arudishe hela za watu.
Kwa majina naitwa Mercy Bwendero Amara, ni mjasiriamali na pia ni mmiliki wa ofisi inaitwa Noni Opportunity Link. Kwa kweli ofisi yangu iko based na education, lakini sijaachwa mbali na hili sakata la kampuni ya Pexpla kwa sababu mimi ni mmoja wa agent wa Pexpla na nimeanza kuijua Pexpla tangu mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 3 ndo nilianza kuambiwa kuhusu habari ya kampuni hii, na mnamo mwezi wa 5 na mimi nilibahatika kwenda South Africa. Nilikuwa miongoni mwao, lakini sikwenda na wenzangu wa mwezi wa 4 tarehe 30. Na pia katika kuangalia fursa niliweza kupata agent, kupata mkataba wao, kupata na cheti pia cha partnership kwa ajili ya hizi fursa kuwapa jamii. Sasa kama ofisi zetu zipo kwa ajili ya kutangaza fursa na kuwaelimisha vijana na jamii yetu husika, na wanatuamini kupitia kazi zetu. Sasa tulipowaletea hii product ya Pexpla iliwashinikiza sana wao kuingia katika kulipia, na kweli walilipia, na tulifuata agreement tulizokuwa nazo kwamba tulitakiwa kuwasilisha zile pesa kwenye akaunti za Pexpla na tuliziwasilisha on time. Cha kushangaza zaidi ni kwamba harakati kadri zilivyokuwa zinazidi kwenda, tulikuwa tunaona mambo hayakai kwa mpangilio, na kila tulivyokuwa tunajaribu kuwauliza Pexpla walikuwa wanatuambia wanalifanyia kazi. Mwisho wa siku ikafika mnamo mwezi wa 11, mimi nilibahatika kusafiri na watu kwenda Dubai. Baadhi ya wateja wangu walifanikiwa kusafiri kwenda Dubai, na kuna baadhi ya wateja pia walisafiri kwenda China kwa ajili ya hii ziara ya kibiashara. Lakini utaratibu wa hizi safari haukuwa haupo. Sisi kwa tunavyoendesha safari za vikundi kwa ajili ya maendeleo hauko hivyo. Kwa hiyo zile taratibu za kukuta umeandaliwa kila kitu na kuwakutanisha na manufacturers ilikuwa haipo kwa mpangilio unaostahili, kwa sababu tulikuta mambo tofauti tulivyoenda China. Wao walioenda wa kwanza wamekutanishwa, lakini hao walioenda baadaye hawakukutanishwa na hao viwanda vilivyokuwa vinastahili kukutanishwa nao. Sasa tukaona sasa hapa kuna figisu zinaendelea hapa katikati, kwa sababu mambo kwenye planning ya event yoyote unayo plan lazima ikae kwenye mpangilio. Lakini tulipotoka kwenye hiyo safari nilibahatika kusafirisha watu 40 na kuna baadhi ya wengi wamebakia. Tumefika mnamo mwezi wa 11 tukaambiwa kwamba hela hazipo. Tiketi zikawa zinatoka feki ambazo hazijalipiwa. Tukauliza kampuni shida iko wapi, wakasema donors hawajatoa funds. Katika kuambia donors hawajatoa fund, tukawa tunasubiria, lakini katika kizingiti hicho tukaja kugundua mambo mengi kwamba wahusika wanao run hii kampuni ni matapeli, hawatumii jina lao halisia, ni Wakenya, identity tofauti. Ilibidi tuanze kushtuka, huenda ni utapeli upo ndani yake, ndio maana sasa hivi tunaita ni kama utapeli tumefanyiwa. Kana kwamba kujua hivyo baadaye tayari tushawasilisha zile pesa za wateja kwenye akaunti za kampuni. Kuziwasilisha tunazitoaje kuzirudisha kwetu? Ni kwa ajili ya kuandika barua. Tuliwasilisha barua, kila agent aliwajibika kuwasilisha barua ya mteja wake aliyelipia kwa ajili ya safari, aidha za kazi ama za kwenda kusafiri kwa ajili ya fursa za kibiashara ama kwa ajili ya masuala ya kielimu nje ya nchi. Lakini matokeo yake barua zetu hazikujibiwa, na tukaona hili swala tulivalie njuga tukalipeleka polisi na likawa linasikilizwa Central. Kwa sababu wateja tulijua watalalamika, hawapokei huduma, watatuona kama sisi ni matapeli, wakati uhalisia Sisi pesa zao hatujazipokea, yani tulizipokea hatujazitumia, tuliziwasilisha kwenye makampuni husika, na hao wateja wanafahamu kana kwamba Pexpla ina exist, kwa sababu wanajaribu kujitoa ufahamu kwamba Pexpla exist, lakini kwenye vikundi vyote kikao cha Sabasaba wanakuwepo. Kabla hawajasafiri tunawaitisha kikao, tunawahabarisha viongozi, na hata wanaosafiri wanaorudi wanasema, si ndio? Kwa hiyo wanafahamu fika ni Pexpla ina hela zao, lakini kana kwamba zilipitia mikononi mwetu, tunaonekana kama vile sisi ndio tumewaingiza kwenye sehemu ambayo si haistahili. Tunakubali kwamba tumefanya makosa kwa kuwaambia, lakini kwa maono ya haraka haraka sio rahisi kugundua kwamba ni kampuni inaenda kurani, yani inaanguka. Sio rahisi kujua vitu vingi vya undani vya kampuni. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie. Tumewasilisha barua yetu kwa Mama Samia, tunaomba sana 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 watusaidie.
Kwako ni shilingi ngapi ambayo umetapeliwa?
Kwa upande wangu binafsi nimetapeliwa kama milioni 87. Hii nikijumlisha wateja wa Singapore na wateja wa safari za nje kwa ajili ya fursa za kibiashara.
Lakini kuna wenzetu wenye mamilioni 200.
Yes, kuna wenzetu wenye mamilioni 200, milioni 300, milioni 500, na tuko wengi sana. Hapa sisi ni wawakilishi tu wa baadhi ya wenzetu. Tuko zaidi ya 40. Ofisi 40 zote zina claim kwenye hii kampuni. Kwa na kama mshtakiwa yupo, tunaomba serikali ifanyie kazi ili swala letu, ili kama mshtakiwa aweze kusema hizi pesa zimeenda wapi, ili zipatikane zirudishwe kwa wahusika, ili na sisi kama maagent tuendelee kufanya kazi yetu, kwa sababu biashara zetu zinadorola. Biashara zetu wengi wetu ni kwa imani. Zilibase sana kwenye imani na pia zilibase sana kwenye utendaji kazi wetu. Sasa performance ya ofisi zetu zikishuka, sisi tunakuwa tunachangiaje serikali? Mapato tunakuwa tunayakosa. Mambo kama hayo, hata familia zetu zinakuwa haziishi kwa amani. Hizi tosha zinazotokana na mapolisi, zinazotokana na wateja, hizi purukushani zinatufanya tusikabiliane na biashara zetu vizuri, wala tusiishi katika jamii katika uhalisia unaostahili. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa hilo. Mama Samia asikilize maombi yetu na aweke jicho kwenye hili swala ili lipate utatuzi wa haraka na tuweze kusaidika na kama jamii iweze kupata suluhisho kwenye jambo hili.
Kwa jina naitwa Michael Mauzani, ni mwanga au ni mwanafunzi niliyebahatika kulipia malipo ya scholarship, na harakati zilivyoanza na mpaka nikaamua kufanya decision au nikaamua kufanya maamuzi ya kuichagua hii kampuni na kulipia hiyo pesa, ilianzia kwenye vipeperushi vya matangazo ambavyo hawa maajenti waliagizwa huko mavyuoni, na sijajua ni kibali gani ambacho walitumia kuwapitisha hivyo vyuo au kupitisha vyuoni huko, imradi waruhusiwe kuadvertise haya masuala ya scholarship. Ninaisi serikali au na VC vyuo, kama kuna masuala haya yote haya ya masuala ya scholarship na vipeperushi vya scholarship, naomba hata kama wanatumia vibali, naomba iliangaliwe kwa umakini, kwa sababu ni haya masuala ya scholarship na advertising za scholarship zinaenda kuharibu wengi wanachuo huko, hasa ngazi za kati, hasa A level. Ninatamani serikali itie nguvu katika hili swala, na nimepoteza au nimelipa malipo kama kiasi cha milioni 6. Kwa naomba serikali kwa niaba ya wanafunzi ambao tumelipia, na sio mimi tu, ni wengi ambao wamelipia na ni zaidi hata milioni 6 hii. Naiomba serikali itilie hili swala kwa undani zaidi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Clay Nyakeke, ni mmojawapo wa wahanga waliolipa kwenye kampuni ya Pexpla. Binafsi nililipa shilingi milioni 5,300,000 nikitarajia kwenda kusoma nchini Canada, lakini toka mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa hivi hatujapelekwa. Hivyo tunaomba sana serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie, kwa sababu mtuhumiwa tayari yuko tayari mahabusu, lakini process zinavyoenda hatuzielewi. Kwa hiyo tunaomba kabisa mama yetu Samia na viongozi wakubwa mtusaidie kuhusiana na hili swala, kwa sababu wazazi wetu wanaumia Maajenti wanaumia huku, hatujui kwamba mchakato huu utaishia lini.
Mimi naitwa Revocatus Skuli, ni wakili na hawa wahanga ni wateja wangu. Kwa kifupi ni kwamba wametapeliwa fedha nyingi, bilioni 3 na milioni 7. Wao walipewa kazi ya kuwa mawakala wa kampuni ya Pexla ili kutafuta watu wanaotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, lakini pia wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma nje. Na kwa bahati mbaya wamekusanya pesa nyingi sana kwa wananchi na wakaweka kwenye akaunti za kampuni hiyo. Kilichofanyika, yule bwana alitoroka, lakini kwa jitihada zao binafsi walimfata Kenya, wakamkamata Mombasa bila usaidizi wa polisi na wakamfikisha Tanzania. Taarifa nilizonazo ni kwamba yuko tayari mahakamani, kwa hiyo siwezi kuongelea swala hilo kwa kirefu kwa sababu mahakama itaamua. Lakini hawa mawakala pia wana wakati mgumu sana, kwa sababu nao kila siku wanakamatwa na kuwekwa kwenye vituo vya polisi. Nina mteja wangu mmoja ana kesi vituo vya polisi 5 Dar es Salaam, na amechukua pesa kwa mawakala mbalimbali Tanzania nzima hii. Kwa hiyo nadhani serikali inatakiwa ichukue hatua, lakini pia kampuni hizi zinazofanya kazi hizi ni vizuri zikawa zinafanyiwa upekuzi. Kwa sababu matukio kama haya yamekuwa mengi sana. Tulikuwa na Desi juzi juzi hapa kulikuwa na kampuni inachukua hela kwa watu kwa jina la Mr. Kuku. Sasa imekuja hii inaitwa Pexpla. Nadhani haya matukio ni matukio makubwa sana na yanawacha wananchi katika hali ngumu kiuchumi.
Pengine mimi na swali hapo. Sasa kwa hao mawakala ambao wanaendelea kukamatwa na tunasikia kuna barua sio kwenda kwa rais, ungeigusia kidogo kama wakili.
Ni kweli, kwa sababu watu waliochukuliwa fedha zao wana haki ya kwenda kulalamika katika vyombo vya dola, lakini nadhani hii kesi ilitakiwa ishughulikiwe kwa namna moja. Si kila mtu anafunguliwa kesi sehemu tofauti tofauti, 5, 6. Yaani mtu anatoka mahabusu leo, kesho anapelekwa mahabusu nyingine kwa swala lile lile. Hiyo ndio naona mimi shida inayowapata.
Swala la kumfikia rais.
Wao wenyewe wamesema wameandika barua kwenda kwa rais kulalamika. Sasa ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wake. Inawezekana pia wakapata msaada wa kiutawala kutoka serikalini.